Ya pambano hilo.
Yes.
Tunaweza tukawasikiliza wanasemaje maandalizi yao kabla ya pambano hilo, alafu turudi kuwazungumzia Starlets.
Pia nawaambia mtu support kwa TV, hata kama mtakuwa pia mtu support sana, tuko na nyinyi na tutawaangusha.
Hii friendly tunaenda kucheza, tunaenda kujituma kama mimi. Tunataka kuja na results.
Sauti yake.
Nampata, lakini ni Medina na Mnyoleti anaongea tutashinda hii mechi kwa hakika. Wajua kama ni opponent akiona hivi kuna wajua nani, in football just like in any tournament.
Anaficha white.
Mimi nakumbuka tukishiriki yale mashindano ya music festival. Wajua kabla ya kuingia stage unapata wenzako wanapiga rehearsal.
Yes.
Daraja la moja moja cha. Yaani wanapiga alafu sasa mimi nilikuwa na ujanja.
Ametoa
Naenda pale alafu nauliza mmoja wao, hii ni shule gani? Alafu anakutajia ni shule fulani, naambia mko sawa lakini naona mtamaliza nafasi ya pili. Ai! Wanashangaa unamaanisha ni, alafu sasa nataja nafasi ya kwanza, sasa nataja shule yangu. Kuna shule twabuka kali sana.
Inasumbua.
Jamaa wanaogopa kabla waingie stage. Sasa natarajia hawa pia, yani ukiongea tu
Ukiogopa ujue. Lakini wanadada wale wanapenda kuwa polite, lakini wakienda katika uwanja wale wasichana unasema, watu husema wale ni wanaume ama wale ni wanawake.
ama they are polite.
Kwa hivyo hataki
Hawataki kuongea sana.
Wataongea uwanjani.
Actions, actions.
Na wamefuzu AFCON.
Yes.
Yes.
Starlets yake Beldin.
Building. And I believe kukuwa na friendly kama team kama Algeria itakuwa ni kitu kizuri, following that, knowing that tunaingia pale WAFCON.
Odemba.
At least coach pia unajua uzuri pia friendly, coach anaweza aka experience, anaweza aka inataka kufanya nini, kusample, anaweza experience, anaweza panga ako na ample time ya kupanga kikosi chake vizuri, kuelewa team, ajue hapa makosa iko wapi ama hapa na hapa, ataweza kujua in depth ya team vizuri kabisa.
Naam.
So I think kukuwa na hizo friendly mbili against Argentina ni kitu kizuri sana for Harambee Starlets and it's Algeria, it's a
Ni Argentina? Algeria.
Algeria.
plus.
Unatisha Messi.
Akili kwa
No, kindly come to studio. Kartellah, tusione tu kiwiliwili mwili, lakini kichwa kiko alfakiri.
Let me tell you, hapa na Mope, wacha nikwambie. Wacha
Unajua ameshaandaa meza.
Masaya Alfakir bado. Masaa.
Wajua kabla ya kipindi nilimsikia kwenye simu
Ana mimi nasikia
Akisema nini?
anasema chafueni, niko hapa a few seconds, these two boys.
nyama, we hiyo nyama chafu.
Kindly focus Kartellah.
Ni kusahau. Unajua Algeria, Argentina kuna vile
Na tunaelewa. On a light note.
niko sawa hapa. So I think it's a very good move for Harambee Starlets kukuwa na friendly against Algeria.
Yes, Algeria.
Hiyo ni kitu kizuri sana sana. And coming back about Senegal, in as much as watu pia wanamkashifu coach, kuna levels. Amope, kuna levels. Kuna levels pia when it comes to football. Hata kama nane ni mingi, but kuna, honestly, mlikuwa mnataka Senegal itupige 1-0.
Wajua.
Because wacha nikupatie example na kitu ambacho kilifanyika pale. Example kama pale Mass House. Uliona bout ya kwanza, huyu alikuwa Mtanzania alikuwa anaitwa Samson Maisha. Ungeenda kwa weighing in yao that Thursday, aliongea. Aliongea.
Lakini Watanzania tunawajua mdomo.
Friday first round mara mbili chini. Kuna levels, man, kuna levels.
No, lakini tunachokisema ni kwamba mashabiki wa Kenya, unajua McCarthy aliwadanganya wakati wa CHAN.
Lakini
Wakaona football imefika level ya Senegal.
ni kidogo
Kumbe tofautisha CHAN na professional.
Yes.
expect, okay, angalia pia wachezaji wa Senegal, my friend. Na kuna levels.
Sasa wewe niambie kwa Landa na Kartellah, huyu ni nakupa tu mfano.